Uhali gani na hujambo, karibu sana mtazamaji kwenye mazungumzo ya Business Corner, sehemu pekee ambayo unapata elimu, maarifa pamoja na ujuzi kuhusiana na masuala ya biashara. Yote ni katika kuhakikisha tunakusogezea elimu ya biashara uweze kufanya biashara ambayo imerasimishwa. Mimi ni Gerard Nyangali na kikualika karibu tena tuweze kuungana hapa kwenye mazungumzo haya. Leo tunakwenda kuangazia mambo muhimu na ya msingi ambayo wewe kama mmiliki wa kiwanda unapaswa kuyafuata mara tu baada ya kufanya usajili wa kiwanda chako. Na kwenye kuzungumza hili nimemwalika Bi Rosemary Otaru, yeye ni afisa leseni kutoka Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA. Atakwenda kutupitisha kwenye yale mambo ya msingi ambayo wewe kama mmiliki wa kiwanda unapaswa kuyafuata mara tu baada ya kuwa umekamilisha usajili wa kiwanda chako. Bi Rose, karibu sana kwenye mazungumzo ya Business Corner. Hapana shaka sisi tunayo furaha zaidi kuwa nawe siku ya leo, na kuna vingi ambavyo tunatamani kujifunza pia, na mtazamaji pia hapana shaka anatamani kujua kuhusiana na masuala ya usajili wa kiwanda.
Asante sana.
Tunapozungumzia usajili wa kiwanda pamoja na mambo ya msingi ambayo anapaswa kuyafuata yule mmiliki wa kiwanda mara tu baada ya kufanya usajili wa kiwanda, pengine akisikia neno usajili wa kiwanda na kiwanda kenyewe apate picha gani hasa?
Kwanza kabisa nitoe wito tu kwamba watu wengi wakisikia kwa habari ya kiwanda wanafikiri ni kitu kikubwa, lakini kiwanda, mtu yoyote ambaye yuko hapa Tanzania na hata kama ni mgeni ametoka nje ya nchi amekuja hapa ameona fursa, anaweza akamiliki kiwanda.
Okay.
Nianze kabisa kuwaelezea kwanza nini maana ya kiwanda. Kiwanda ni mahali popote ambako uzalishaji unafanyika. Na uzalishaji huu unaweza ukafanyika kwa kutumia mikono. Mfano, unaweza ukafika sehemu unaona watu labda wanafuma vitambaa, kile tunasema ni kiwanda kidogo. Lakini pia mtu anaweza akatumia mashine. Tunaenda katika viwanda tofauti tofauti, tunaona mashine tofauti tofauti, mfano viwanda vya maji na sehemu nyingine wanatumia mashine. Na pale pote wanakuwa wanazalisha nini? Bidhaa.
Bidhaa.
Na bidhaa hiyo inaweza ikatumika kwa mtumiaji wa mwisho au ikatumika malighafi sehemu nyingine za viwanda kwa ajili ya kuzalisha bidhaa nyingine.
Pengine mtu anaweza akajiuliza kuna faida yoyote ya kuweza kusajili, ukiachilia mbali takwa la sheria likimtaka aweze kusajili kiwanda chake?
Ndiyo, kuna faida tu nyingi, lakini moja ya faida ambayo mtu akisajili kiwanda chake, kwanza anatambulika na mamlaka nyingine au taasisi nyingine. Mfano, mtu anaweza akawa anamiliki kiwanda lakini anajiona kwamba ana mtaji mdogo. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza atasajili kile kiwanda chake, lakini kitampa fursa ya kwenda benki kupata mikopo, lakini akishapata mikopo anazidi kuwa mkubwa na kiwanda chake kinaendelea kuwa kikubwa. Lakini pia itamsaidia kupata tenda katika taasisi mbalimbali, kwa sababu kuna sehemu nyingine huwezi ukapeleka bidhaa yako kama hujasajili kiwanda. Lakini pia itasaidia serikali kupata takwimu sahihi, na serikali inapofanya mipango yake katika kuboresha sera zake itajua ni idadi gani ya viwanda vipo hapo Tanzania. Kwa hiyo itaelekeza vile vipaumbele vyake katika hiyo miradi au katika hivyo viwanda, mfano umeme na vitu vingine vya msingi, barabara. Kwa hiyo tunategemea kwamba sehemu ambapo kuna viwanda kusikosekane umeme wa kutosha, lakini pia barabara zake ziwe nzuri kwa ajili ya kusaidia shughuli za pale kuendelea vizuri.
Okay. Asante pia kwa maelezo haya. Mtazamaji, kumbuka nafasi nzuri unayo ya kuendelea kupata elimu hii ambayo tunazungumza hapa kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana Facebook, tunapatikana X kama Twitter kama ambavyo ilizoeleka zamani, Instagram, bila kusahau YouTube unatupata kwa jina la BRELA Tanzania. Ukitufuata huko kuna mengi ambayo utakuwa unajifunza kuhusiana na urasimishaji wa biashara, kama ambavyo leo tunazungumza hapa kuhusiana na mambo ya msingi au mambo muhimu ambayo unapaswa kuyafuata mara tu baada ya kuwa umesajili kiwanda chako. Na kabla tujakwenda mbali zaidi, tukapata mapumziko afu tukaparejea hapa, tutakwenda kuangazia sasa mambo yenyewe ya msingi ambayo wewe mtazamaji pamoja na mmiliki wa kiwanda unapaswa kuyafuata mara tu baada ya kuwa mmesajili kiwanda chenu.
Karibu katika tovuti ya Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA. Hapa utajifunza mengi kuhusu huduma zinazotolewa na BRELA, sambamba na kuona machapisho mbalimbali, picha, video na vipindi mbalimbali na matukio tofauti, bila kusahau matangazo kutoka kwa msajili. Mawasiliano na anwani za ofisi zipo katika tovuti ya BRELA. Katika kitufe cha kuhusu sisi utafahamu dira, dhima na msingi mkuu pamoja na majukumu ya BRELA. Katika kitufe cha utawala Utafahamu kuhusu wajumbe wa bodi, management, ofisi za kanda na muundo wa taasisi. Kitufe cha huduma zetu utafahamu kuhusu usajili wa kampuni, usajili wa majina ya biashara, usajili wa alama za biashara na huduma, utoaji wa hataza na utoaji wa leseni. Ukitaka kufahamu kuhusu mifumo inayotumika kusajili na kurahisisha utendaji kazi wa BRELA, bofya kitufe cha mifumo. Ada mbalimbali na mchanganuo wake pia upo katika tovuti ya BRELA. Katika tovuti yetu utapata wasaa wa kusoma na kupakua machapisho mbalimbali kwenye kitufe cha machapisho. Bofya kitufe cha kituo cha habari. Ndani kumesheheni habari, jarida, hotuba, maktaba ya picha jongofu na picha mnato. Hakika hautojutia. Hii ndiyo maana halisi ya kuipa uhai wa kisheria biashara yako. BRELA.
Naam, ni wakati mzuri tumerejea tena hapa mara baada ya mapumziko. Hapana shaka pia kuna watu wanaweza kuwa wanajiuliza maswali mengi kuhusiana na umiliki wa kiwanda. Huenda mtaani kwako yuko mtu ambaye anamiliki cherehani 5 au 6 na ameajiri watu pale na akasema ni kiwanda, na wewe ukawa uamini kama kile ni kiwanda. Sasa Bi Rosemary Otaro hapa niko naye pia atatugusia kwenye hili wakati tunazungumzia mambo ya msingi na muhimu ya kufuata mara tu baada ya kuwa umesajili kiwanda. Naam, tumezungumza kuhusiana na utangulizi wenyewe wa kiwanda na usajili wake, lakini pia faida za mtu kuweza kusajili, na pengine tutazame sasa mambo gani ya msingi au ya muhimu ambayo huyu mmiliki wa kiwanda anapaswa kuyafuata mara tu baada ya kusajili kiwanda chake.
Sawa, asante. Kuna mambo ya msingi ambako mtu ambaye amepata cheti cha usajili wa kiwanda kidogo au amepata leseni kubwa anapaswa kuzingatia, kwa sababu katika leseni yoyote kuna masharti pale ya kuzingatia. Na jambo la kwanza kabisa na la msingi kwamba huyu mmiliki wa kiwanda ambaye amepata leseni ya kiwanda anatakiwa kutuma taarifa ya maendeleo ya kiwanda kwa msajili wa viwanda. Na ni kwa nini atume taarifa ya maendeleo ya kiwanda? Kwa sababu taarifa hii inasaidia kujua hali ya kiwanda. Inasaidia kujua hali ya kiwanda na changamoto ambazo yule mmiliki wa kiwanda anapitia. Na tunatoa wito kabisa kwamba taarifa hii iwe inatumwa kila mwaka, na isipotumwa kuna faini ambayo iko mahali pale ambayo inatakiwa kulipwa na ni shilingi 50,000. Lakini jambo la pili ambalo huyu mtu ambaye amepata leseni ya kiwanda kidogo au amepata leseni kubwa anatakiwa kuwasilisha taarifa ya mabadiliko ya kiwanda. Na taarifa ya mabadiliko ya kiwanda ni kwa namna ya kwamba kama mtu alikuwa anamiliki kiwanda sehemu fulani, amekihamishia sehemu nyingine. Mfano alikuwa na kiwanda labda Magomeni, lakini ametoa kiwanda Magomeni labda amekipeleka Mkuranga, anatakiwa kutoa taarifa kwa msajili wa kiwanda. Na hapo hapo kama umiliki wa kiwanda umebadilika, anatakiwa kutoa taarifa kwa msajili kwamba mmiliki wa kiwanda labda alikuwa ni mmiliki fulani, lakini kwa sasa hivi anayemiliki kiwanda ni mtu mwingine. Lakini jambo lingine ni kuwasilisha taarifa ya kuongeza bidhaa.
Bidhaa.
Endapo mzalishaji au mmiliki wa kiwanda anazalisha bidhaa nyingine tofauti na ile bidhaa ambayo ilitolewa leseni, anatakiwa kutoa taarifa kwa msajili. Lakini jambo lingine pia ambalo anapaswa kuzingatia ni kufata na kuyatekeleza yale masharti yote ambayo yapo kwenye leseni ya kiwanda au cheti cha usajili wa kiwanda. Na mojawapo ya sharti la kwanza ni kufata sheria ya mipango ya nini? Mipango ile ya kutumia malighafi ambazo zinazalishwa hapa nchini. Kwa mfano, mtu anamiliki kiwanda. Na anapomiliki kiwanda anazalisha labda bidhaa zinazotumia gypsum powder. Na wengi wetu tunafahamu kabisa Tanzania hapa gypsum powder inapatikana kule mkoa wa Tanga. Kwa hiyo tunategemea kabisa kwamba malighafi kwenye kiwanda kile itachukuliwa hapa Tanzania.
Tanzania.
Lakini pia sheria nyingine inasema ya kwamba wale ambao wanamiliki viwanda wanatakiwa kuhakikisha kwamba wameita wale watu ambao wanafanya tafiti za athari ya mazingira. Kwa kiwanda kinaweza kikawepo sehemu lakini kikaleta faida hasi na chanya. Kwa katika zile faida hasi tunategemea watu wa mazingira wameenda pale na kuangalia zile athari za mazingira.
Hilo ni sharti la msingi sana ambalo wanatakiwa watu wanaomiliki viwanda walizingatie baada ya kupata ile leseni au cheti cha usajili wa kiwanda. Lakini sharti lingine ambalo liko pale kwenye leseni ni kwamba mmiliki wa kiwanda anatakiwa kuhakikisha kwamba anafuata zile sheria za mipango miji. Kwa sababu sheria za mipango miji zinapanga labda ile eneo ni kwa matumizi ya viwanda. Mfano kama Mkuranga, wengi tunajua kwamba maeneo yale yametengwa kwa ajili ya nini? Ya viwanda.
Viwanda.
Lakini ukija hata Kibaha kule Pwani, tunajua kabisa yale maeneo ni mipango kwa ajili ya nini? Ya viwanda. Kwa hiyo tunategemea maeneo yale umeme utakaoelekezwa kule utakuwa ni mwingi zaidi tofauti na maeneo mengine yasiyokuwa na viwanda. Na barabara zake pia tunategemea serikali itapeleka barabara zilizo bora. Kwa wamiliki wa viwanda wanatakiwa kuzingatia pia wanaanzisha viwanda kulingana na mipango miji.
Okay.
Lakini pia zingatio lingine ambalo wanatakiwa kuzingatia ni zingatio la ukomo wa leseni. Na kama tulivyosema ya kwamba tunaweza tukapata cheti cha usajili wa kiwanda, tukapata leseni ya muda na leseni ya kudumu. Ili mtu aweze kupata leseni ya kudumu ni lazima azingatie kwamba leseni ile ya muda ambayo tunaita temporary license, muda wake wa ukomo ni miaka 3.
Okay.
Kwa kama muda wake wa ukomo ni miaka 3, tunapenda wazingatie na baada ya muda ule kuisha waombe leseni ya kudumu.
Okay. Na pengine sasa endapo mtu huyu ama mmiliki huyu wa kiwanda hatofuata haya ambayo tumeyazungumza.
Kwanza kabisa tukiangalia tu yale masharti ya msingi yale, ambao sharti la kwanza kabisa linasema ya kwamba huyu mtu hakikisha anatumia malighafi ambazo ziko hapa nchini. Kama asipotumia malighafi ambazo ziko hapa nchini, kumbuka kuna watu wanazalisha hizo malighafi. Kwa wanaponunua ni kwamba anatoa fursa kwanza ya pato la nchi kuongezeka, lakini pia kwa vijana wale ambao wanafanya hizo kazi wanazalisha ajira kwa watu wengine. Kwa asipofuata lile sharti, na maana kinapelekea kwamba serikali inapoteza nini? Pato lake, lakini vijana pia wanakosa ajira. Lakini pia kuna ile sharti lingine ambalo linasema ya kwamba lazima ahakikishe amemwalika mtu atafiti zile za athari za mazingira. Kwa hiyo tunategemea kwamba asipofanya hivyo, kitakachotokea ni kwamba mazingira yataharibika, na hata kama kuna watu ambao wanaishi hayo mazingira karibu watapata athari. Lakini athari nyingine ambayo itatokea ni kwamba yeye mwenyewe anaweza asitambulike pia katika zile tunasema mamlaka nyingine, labda anataka mikopo au anataka kitu kingine. Mfano kwenye lile sharti ambalo tunasema kwamba leseni yetu ina muda wa kuisha, labda ile leseni ya muda, kama asipofuatilia akapata ile leseni ya kudumu, mwisho wa siku ina maana atakuwa anafanya kazi bila kuwa na nini, bila kuwa na leseni, na atapoteza zile fursa nyingine ambazo zinamwalika yeye kufanikisha shughuli mbalimbali.
Okay.
Lakini pia kwa serikali itapelekea kwamba serikali itashindwa kupanga mipango yake vizuri na sera zake nyingine vizuri, kwa sababu watu watakuwa wanafanya uzalishaji au wanamiliki viwanda, lakini viwanda haviko katika takwimu. Kwa hiyo serikali itakuwa inashindwa ni kipi sana cha kupanga katika kuhakikisha ya kwamba viwanda vinakuwa vipo katika mazingira mazuri na salama.
Okay. Okay. Mimi nikushukuru kwa muda wako ambao tumekuwa pamoja, tumezungumza mengi. Hapana shaka pia mtazamaji, niseme asante pia kwako ambao umeendelea kutufuatilia kupitia mazungumzo haya ya Business Corner. Kumbuka BRELA itaendelea kuipa uhai wa kisheria biashara yako pamoja na shughuli yote ya kibiashara ambayo unaifanya. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuletea mazungumzo haya, mimi ni Gerard Nyangali. Usiache kutufuatilia kwenye kurasa zetu Facebook, Instagram, Twitter ama X pamoja na YouTube kama BRELA Tanzania. Kwa heri kwa sasa.
Biashara na leseni, wakala wa serikali BRELA, BRELA,
Mteja wetu
tunaipa utu wa kisheria biashara yako BRELA.
sisi.